Sema wachezaji wetu wa kucheza kwenye mvua, mmoja alichelewa kuingia. Alichelewa kuingia. Mosironi. Mosironi akianza kuchakata mpira kwenye maji narukaruka vibaya mno. Sema sijui bahati mbaya tu kocha alimwacha nje mpaka dakika ya mwisho. Lakini na uhakika kusema tukienda kule why not us? Ya hiyo ni why not us, why not us? Sisi tumezoea kufunga home, tunazoea kufunga magoli yetu, ushindi yetu tunachukua end way. Yani end way wanasema ni end way, end way yeah. Ni Yanga lazima ikachukue kule ushindi tulete Tanzania. Na mimi kama Masai Nyota huwa kuna makati nasemaga ukweli. Unajua mimi nikitabiri natabiri ukweli. Na niniambiwa na Wamasai wenzangu, ukienda ukatusemee. Na kuna mama yo Masai mwenzangu niacha kule anaitwa Mama Masai, kaniambia twende yote, lakini kama ni sita sita, akasema we enda mwenyewe, kienda na mimi itakuwa matatizo kwa sababu kama tutafungwa je? Nikaambia usikate tamaa, we niache mimi niende. Na kweli tunefungwa, lakini ushindi akakututangulia kwa goli moja. Mkate, hakuna mkate ngumu mbele ya supu. Tukienda kwao tunaenda kuchukua hii ushindi na tunakuja naye hapa.
Lakini leo mmejisikiaje baada ya kupoteza mchezo huu muhimu wa fainali ya kwanza?
Mimi kuna mara ya kwanza makati hii goli inaingia, nikapeleka mkono kwa mfuko kutafuta, nilikuwa nataka niagize, ilikuwa ni soda. Nikakuta niingiza mkono kwenye mfuko ya mwenzangu. Akashutuka, nikamwambia pole, samahani, nilikuwa sijaona mfuko yako. Na makati hiyo kuna mchoraji alitaka kunichora hapa kwenye kidefu. Enesa leta brush hivi, nikasikia go, nikamwambia tu usichore. Nikaacha pale nikatulia. Sasa baada ya dakika 5 mimi ameona furaha imekuja kwamba ni goli moja tu, sio matatizo kubwa sana. Unajua hata kunguru ndege kinyia mtu ni wanasema ni bahati mbaya, sio kwamba ni sabaha. Kwa hiyo Mwarabu sisi hatusumbui, Nabi ni profesa, na tukienda tuna uhakika kubeba hiyo ushindi tuilete hapa Tanzania. Na hata watasangaji hapa nawaambia hiyo ukweli. Mwiki maneno yangu mkae naye. Siku tukileta ushindi mtanikumbusha. Siogopi kitu.
Leo chali wanakuambia hakuna Masai ambaye anashabikia Yanga, Masai wote ni Simba.
Chali. Ni waongo, wanadanganya. Hakuna Masai ambaye iko na urafiki na Simba, kwa sababu Simba ikiona Masai inamkarua kucha na Masai ikiona Simba inachoma mkuki. Ama naudanganya ndugu mtasangaji. Si ni ukweli? Simba inaweza kuwa na urafiki na Masai kweli? Hamna Masai inaweza kuwa urafiki na Simba. Hapo wanadanganya tu kwa sababu wanataka kufuruta mashabiki tuende kwao. Na wenyewe huwa kuna makati nyingine wanasema Masai Nyota, ukiongelea mambo ya Yanga unasupport timu yako sana. Nikamwambia sio mimi mwenyewe, hata Mama Samia Suluhu Hassan anaweka rais yetu Dotika, unajua ni Dotika mpira, enetibu mpira safari hii. Tunasogea milioni 20 sio kidogo. Hata kama tunefungwa hii milioni 20 tutatupiana tu hata kwenye simu vocha ya 1000 1000, tunapumzika, tunasubiri kwenda kwa Mwarabu tukachukua hiyo ushindi.
Mkachukua ushindi.
Tukuje na
Hapa kakufanyia hivi nyumbani kwake utatoka kweli?
kwani hujui tabia yetu kuanzia tunaanza hii mashindano. Sisi ni kufunga mtu nyumbani kwake, ndio heshima ya Yanga. Yanga sio kufunga nyumbani tu. Kwa boma yangu enechoma mkuki nje akaingia ndani. Na mimi nikienda kwake nachoma mkuki nje naingia ndani. Kikuta mkuki anajua kwamba ndani kuna mzee akasi yuko ndani. Ni ushindi tu kwa kwenda mbele. Na wao ndugu zetu wa Mkia wasijisapoti kusema kwamba Yanga imeshindwa. Hiyo kitu waondoe kabisa. Wajue kama tukienda kule tunakuja. Unajua Nabi anafanyaje? Kuna muda, kuna makati nyingine nilisikia Nabi anasemaje? Anasema ili kufurahisha wale watu wa Mkia ni lazima uache kwanza ukifungwa, ili tukiwafunga kule wasije wakasema tunacheza na Waarabu wasembe. Tunataka tukiwafunga kule wajue kama tunawafunga watu ambao wana nguvu, kwa sababu tunapiga TP wasembe hapa. Wakasema wale TP wasembe hamna kitu sahihi. Tukaja tukafunga Rivers, wakasema Rivers hakuna kitu. Sasa na hawa kama tungefunga hapa angesema mnipangiwa timu laini. Lakini kwa sababu wanatufunga tukienda kule kwao na sisi tukienda kufunga, heshima kubwa itakuja kwa hii nchi. Na kama ili ujue kwamba Yanga inafaa kuwa timu ya taifa, tazama vile ambaye tunajaza hii kiwanja, hata timu ya taifa hajawahi kujaza hivi. Na wenyewe hawawezi kujaza kama hivi. Mpaka kuna watu wengine wanakuja wakafika kiwanja imejaa wakarudi. Na hiyo ndio Yanga, heshima kubwa kwa nchi ya wananchi.
Watani zako wanakuambia kwamba ulikutana na timu laini sana huko kote ulikopita. Sasa leo umekutana na timu ambayo ni saizi zaidi yako, yani timu ambayo imekuzidi na ndio maana kimetokea hichi. Yaani umecheza na timu wazembe mpaka kufikia hapa. Leo umekutana na Kigingi.
Na mimi ninapenda sana hiyo kwamba heshima yangu ili kuwe kubwa ni lazima Inaitwa nini tena, sababu ichomwe moto ndio imerenyete. Ni wanifunge hapa nyumbani ili niwape nafasi watani yangu asidi kutania. Nikienda kuwachapa kule au endeway, wanasema endeway kule omu endeway, tukimfunga kule tukija hapa kifua mbele, mji mzima itanyamaza. Lakini kama hapa tungewafunga jamaa ungesikia ha jamaa, kwa sababu wanapangiwa timu laini tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yanga sio timu ya mchezo. Yanga kuanzia inaanza ni leo tu inatokea bahati mbaya ni goli moja. Unajua kama wangefunga tano tungesema kweli sisi ni wazembe, lakini moja kama moja, kwani wenyewe mbona walikosa penalty kule, walipiga kama wanapiga flyover kwenye ile nini inaitwa hii hapa hii nini robo ambayo ni finali yao kila mwaka wakienda. Na sasa hivi wanasema hata wenyewe waliwahi kufika kilo. Sisi tumefika kilo, wanasema hata sisi tulifika. Nawaambia toa kidani, eti kidani ni midani. Nione hata kama ya mchezaji Elisa kufa, nione nijue ni ukweli kama mlifika. Iko hawana hata usaidi moja. Hawana usaidi hata moja mpaka sasa hivi kuwauliza hapo. Wanasema wanafika kilo na hawajawahi kufika. Wanatudanganya ili wanataka kufanana na sisi. Yanga haifai kufananishwa na vitu ya ajabu. Hii Mwarabu ambaye anacheza hapa kwetu, tukienda kwao lazima tupige.
Eti Masai wapo wanaokuambia kukosekana kwa Faisal na maneno ambayo wazidi kuongea watu wa Yanga, Faisal ndio pengine imechangia hii. Kuna kanani fulani hivi kama kamkosi fulani.
Kuanzia Faisal ilikuwa Yanga. Yanga imewahi kufika kwenye hii hatua? Haijawahi kufika hata siku moja. Na inawezekana yeye ndio iko na gundi, na eti gundi, ni gundi gundu.
Gundu.
Gundu. Kwa sababu kabla haijaanza kulalamika hatujafungwa. Faisal imeanza tu kusema mimi naomba mchango, na sisi ndio tumefungwa hapo. Kusema tu anaomba mchango ndio tumefungwa. Faisal kama isingesema anaomba mchango, labda ndio mkosi imekuja hiyo. Lakini mi naona pengo inatoka kwa Aucho.
Aucho.
Katikati.
Daktari. Na atakosa hadi kwa mchezo ujao.
Nakosa kwa sababu ina kadi ya njano 6. Nasikia itakosa. Lakini sio tatizo. Nabi anajua vile ambaye atapanga hii mchezo. Anakaribisha hii maneno tulete heshima vizuri kwa hii nchi. Ndio ujue kweli Yanga ni kikosi kubwa. Tukisema pana tutakuwa ni kama tunatukanisa. Ni kikosi kubwa. Kwa heshima kubwa sana ya Young African National Team. Ni national, ni international, ni international.
Eti mlimuita Mgunda andazi. Mlimuita andazi Mgunda.
Na
Mambo amewarudia vibaya sasa.
hamna, kwa sababu ya ile sirigwali yake ya jinsi anafaa moja kila siku. Ndio inaleta mkosi. Mimi Ally Kamwe ni mtu mkubwa sana.
Ndio unamuita andazi.
Kusema neno moja tu nchi nzima inasema kila saa. Ally Kamwe inasema tulikuwa Ally Kamwe alisema ngoja nijaribu, nikisema neno watu watafuatiza.
Mzee yule bwana, mzee wa Handeni yule bwana.
Hamna, mbona inapigwa juisi hapo?
Fanya mambo yule. Unamuita andazi mzee wa watu.
Mbona kwenye robo inasindwa? Ile Musa ile sirigwali yake kama mgomba ya ugoro. Ya inanichakasaga sana. Na ndio maana Ally Kamwe kaweza kusema andazi. Na sio uongo, ni ukweli. Wala hatutisi. Na akisema afanye, mimi najua nilikuja nikasemaje?
Omba msamaha bwana, mtatusua bwana.
Tukienda kule tunaomba, tunaenda na sado ya moja ya ugoro, tukifika wanyoa wakimulika tochi wakifanyaje, tunamwaga ugoro pale uwanjani.
Kwa niaba ya wananchi.
Wakifuruta mara moja tu wanatulia. Si unajua nyewe wana mbunu, anembuni. Ndio wanaweza wakaanza kuwasha tochi, wakaanza kupiga piga kutuogopesa pale kufanyaje, lakini tunaenda Yanga tunajipanga. Sisi ni wananchi. Ukisikia wananchi ndio taifa mzima hiyo. Hatuogopi na andasi wala kitumbua wala kalimati. Sisi hatuogopi kitu.
Bwana rafiki, shukrani.
Asante sana. Maandazi italiwa na chai ya maziwa tu.
Asante.